Taban, hata katika kikao kile ambacho kwamba tulizungumzia yule sahaba ambaye kwamba alikuwa ni fasiq, ambaye kwamba alimdanganya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata ikateremka aya ya Mola subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kuna maneno mazuri sana ambayo kwamba ameeleza Al-Imam Ibn Juzayy Al-Gharnati katika tafsiri yake. Anasema Al-Imam Al-Allama Al-Mufassir Al-Muhaddith Al-Faqih Al-Usuli Al-Muqri Al-Adib Ibn Juzayy Al-Gharnati, ambaye kwamba amekufa mwaka 741 Hijiria, katika tafsiri yake ambayo kwamba inaitwa At-Tashilu liUlumi Tanzil, asema walfasiqu almusharu ilayhi fil ayati, na fasiq mwovu alioishiriwa katika hii ni aya, huwa al-Walid ibn Uqba, ni Walid ibn Uqba. Walam yazal ba'da dhalika yaf'alu af'ala al-fusaqi, na hakuacha kuwa baada ya hilo, yani baada ya lile tukio alilofanya la kumdanganya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akifanya matendo ya kifaski, akifanya matendo ya mafuska, hatta salla binnasi salata subhi arba rakaati, mpaka akaja akawaswalisha watu swala ya asubuhi rakaa 4, wa huwa sakranu, hali ya kuwa amelewa. Thumma qala lahum, kisha baada ya kuwaswalisha rakaa 4 zile, baada ya kutoa salamu akawaambia, azidukum in shi'tum, mkitaka nitaongezea pia. Huyu Walid bin Uqba ambaye kwamba tulimzungumzia katika kikao kimoja, ambaye kwamba ndio sababu nuzul ya aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Walid bin Uqba alimdanganya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tukio lile tulilolieleza, na hakuishia hapo tu, bali aliendelea pia na matendo yake ya kifuska kama anavyosema al-Imam Ibn Juzayy hapa, mpaka akaja akawaswalisha watu swala ya asubuhi rakaa 4, kisha baada ya kutoa salamu akamwambia, mkitaka nitaongezea. Masha Allah, mkitaka nitaongeza zingine. Huyu naye ni mwadilifu huyu. As-sahabatu kulluhum udul, wote ni waadilifu, hawana neno, hawana shida, kuna haja gani ya kuwazungumzia? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.